Lakini kaka yangu, nilikuwa nataka kuwaomba, uko na hawa hapa, lakini uko na wale wanaenda kusoma nje. Ukipata muda na ikiwezekana, pamoja na rais wetu kufungua nchi na kuanza, mmemwona Waziri Mheshimiwa Ummy akifanya mjadala na wawekezaji mbalimbali kwenye eneo la afya. Lengo ni kuongeza uwekezaji kwenye eneo la afya, lakini kuongeza ajira. Na ndio tukisema rais wetu Samia Suluhu Hassan amefungua nchi. Lakini kwenye trilioni 1.3, kaka kangu, kwenye trilioni 1.3 nchi nyingi zimepata hizo fedha, nchi nyingi, lakini wameenda kufanya makongamano, wameenda kufanya semina, warsha, na wamenunua sanitizer na barakoa. Rais wetu akasema hapana, fedha hizo zote zinaenda kuboresha miundombinu ya afya. Ninaomba hao watoto wapite hata Jakaya Kikwete, waende Mloganzila, waende Ocean Road, waone uwekezaji mkubwa ulioko kwenye nchi yao, na wajue kwamba kwa sasa kwenye afya, kwenye performance na tegemeo, kwenye health tourism, Tanzania ni nchi ya tatu na tunategemewa na nchi ya za maziwa makuu, ili wajisikie kwamba nchi yao inakwenda vizuri na wasifikiri kwenda nje, wabaki hapa hapa Tanzania, tuijenge nchi yetu. Lakini hata hawa ambao wanaenda, wakienda waende wapate touch kinachoendelea. Manake mara nyingi madude yaliyoko ndani ya afya, waambie uliona juzi waziri wa Malawi amekuja kujifunza Tanzania, lakini kukubaliana na sisi wasipeleke tena watu wao India, wawalete watu wao hapa badala ya kupeleka India. Ni uwekezaji mkubwa kwa muda mfupi ambaye rais wetu ameufanya. Na hao watoto wakijua uwekezaji, wanajua hata wakirudi nyumbani kuna tools za kufanyia kazi kwa standard walioisomea. Naomba wapitishe hilo. Lakini yamezungumziwa ya ajira na yamezungumziwa kwamba kuna upendeleo. Naomba nisiingilie huko, lakini naruhusiwa niseme kidogo, si ndio? Ya ajira yamezungumziwa, upendeleo na mambo mengine, lakini na mimi naamini ni kweli kwamba hakuna upendeleo, lakini kuna mambo ya kututafakarisha. Tutafakari, tujiulize kwamba mbona chuo kikuu watu wana apply wengi na kuna wanaokosa, lakini hakuna malalamiko. Kwa hiyo tuondoke nalo hilo hapa, tukalifanyie kazi. Nimeondoka nalo mimi na kila mtu ameondoka nalo. Lakini tujiulize swali. Sasa sijui ni kweli, mimi naamini sio kweli. Hao watoto wamesema hapa unaweza ukakosa kwa sababu ya kuto kuandika CV vizuri. Sasa Dr. Mollel amesoma Muhimbili, amemaliza, alafu vingine vyote yuko vizuri, ameshindwa kuandika CV. Lakini kuna mfumo gani wa kuhakikisha aliyeandika CV vizuri na aliyeandika vibaya, aliyeandika vizuri hajaandikiwa? Lakini ya pili, mimi natafakarisha tu, au nakosea? Nao nisameni nikiharibu, si ndio? Lakini ya pili, kuna wengine wanakosa, na mimi naambiwa wanakosa eti kwa sababu kwenye cheti chake haikupigwa muhuri wa nani? Wa mwana sheria, amekosa. Sasa natafakari, wanasheria wenyewe wanatupigiaga muhuri, wanatembea, tunawapa 10,000 yao, au uongo jamani? Tuko pamoja eh? Na cheti changu kilichopitishwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nachohamasisha vigezo vipi haviwezi vikawa vinatuletea matatizo? Hiyo ni moja. Lakini najiuliza, mimi ni naibu waziri, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ananituma sehemu mbalimbali, lakini nashangaa walioko makazini kama vile hawana akili kama waliokosa kazi. Na hiyo tuende tukajiulize. Ukienda ukipita hivi unakuta li jamaa limekosa kazi, lakini kama lina akili kuliko wale walioko kazini, alafu naliangalia li jamaa ukilipiga hivi maswali linakuta halijui chochote. Umenielewa? Sisemi kwenye eneo la daktari, nasema kwa ujumla, si ndio jamani? Twendeni tukatafakari. Asanteni kwa kusema haya yote, tunaenda kutafakari. Nimalizie kwa kusema kwa watoto wetu, mmewahi nyie kutafakari kwa nini darasa la saba anakuwa na kinu cha kuchenjua madini na ana madini nyumbani na ana mzigo mkubwa, lakini kuna profesa wa madini hana chochote zaidi ya mshahara wake? Umewahi kutafakari? Umewahi kutafakari? Kwa hiyo maisha ni zaidi ya nini? Elimu. Profesa yule mwenye wa madini ukimnyang'anya mshahara na cheti, anaenda kuajiriwa kwa yule darasa la saba ambaye ana kinu cha madini. Tafakari.
Ni baya nikitafakarisha jamani? Wangapi wananielewa jamani? Wangapi wananielewa? Hiyo ni moja. Lakini naomba mmeona mfano mzuri hapa. Nyie sasa hivi mnaingia kwenye kazi, mnaingia kwenye mfumo, lakini baadaye mtakuwa wazazi na mtailea Tanzania, na ndio sisi tunawategemea nyie kwa ajili ya Tanzania ya kesho. Tumeona Mzee Maliki ameanzisha kampuni, sijui ni kampuni au Global Link ameanzisha, lakini ametokea kijana anaiendeleza na ina impact. Leo tumejaa wote hapa. Na wewe sema mapema kabisa, nikiwa hii na miaka 25, 23, na mimi ninataka nije nianzishe kitu ambayo mtoto wangu atakuja kurithi kama mtoto wa Mollel alivyorithi. Nimalizie kwa kuambia na niwaambie Watanzania wote, lakini hasa wasomi hawa, tuwe wazalendo. Amesema kaka yangu Mpoto, tuipende nchi yetu, lakini tujifikirie mataifa yenye uchumi mkubwa, mataifa yenye maendeleo makubwa ambayo tunaenda kujifunza kwao, hawana hayo maendeleo makubwa kwa sababu wana wasomi wengi au wana rasilimali nyingi au wana madini mengi, wana mbuga za wanyama. Ni kwa sababu wamewekeza kwa rasilimali ya akili, lakini wale wenye akili za kipekee wameheshimiwa na wamewekezwa. Ndio maana nakuelewa Dr. Mollel, ndani ya hawa kuna wenye akili, na wale wenye akili za kipekee ukiwekeza kwao ndio wanaogundua maiki kama hizi, ndio wanaogundua vitu vikubwa, wanaogundua dawa na mashine tunazozitumia hospitalini, tunagundua magonjwa mbalimbali. Mwisho wa siku wanatugeuza sisi soko. Sasa na sisi hiyo question ni nyie mtakaobadilisha. Usifikiri tu kusoma upate kazi, lakini fikiri kusoma kwenye level ya ufumbuzi. Na sisi tunafikiria Rais wetu Samia Suluhu Hassan juzi ametupa bilioni 6.1 kwa ajili ya wale wenye akili za kiuvumbuzi, na amewapa elimu bilioni 3. Kana akasi kwenye elimu, ukigundua kitu na kikathibitishwa kwenda mbele kikaonekana kimeleta impact kwenye jamii, maana yake ni nini? Unapewa milioni 50 na Wizara ya Elimu. Na sisi upande wa afya unapewa fandi ya kufanyia hiyo kazi. Twendeni tukafikirie kwenye level hiyo. Twendeni tukafikirie na sisi tulioko, hasa nyie wataalamu ambao mnamsaidia rais wetu, mnamsaidia waziri wa afya, twendeni tuwapende wenye akili, tusiwatenge wenye akili. Ndani ya hawa watoto wanafanana, wamefaulu wote, lakini kuna wachache wa kipekee. Tukiwatambua tuwapende, tufanye nchi yao yatambue, tuwalinde. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.